Kufuatia agizo la serikali kuu la kutosafiri kiholela, hasa kuingia na kutoka nje ya nchi, watu watatu wamekamatwa na maafisa wa polisi wa Uganda baada ya kupatikana wakiendea bidhaa na kuzileta hapa nchini kinyume na sheria.
Tunatoa tahadhari kubwa sana because vijana wetu wanatumika sana kwa hii vichochoro kuvukisha mahindi, mihogo, hata pombe. Unajua hii ni boda, hata pombe inavukishwa.
Mwenyekiti wa shirika la bodaboda katika kaunti ndogo ya Teso Kusini, David Idewa, amekashifu vikali kitendo hicho na kuwasihi wanabodaboda kufuata sheria na maagizo ya serikali ili kukabiliana na janga la korona. Huku haya yakijiri, wamiliki wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru wameiomba serikali ya kaunti kuondoa malipo ya kila mwezi katika wakati huu mgumu, ikizingatiwa kuwa hakuna biashara kwa wakati huu.
Ya kwamba tuondolee hiyo fee ambayo huwa tunalipa ya county government kwa sababu ya challenges ambazo tunapitia kwa sasa. Kwa mfano, kuna kulipa house rent. Wengi wetu bodaboda zetu ni za deni ambayo ni lazima tulipie. After a certain period of time, kuna zile pesa ambazo tunastahili kupeleka kwa county kwa mtu ambaye amekupea motorbike.
Naleta hii issue, Kanjo ametusukuma vibaya sana, maisha yetu imetukaria, hakuna kazi. Kanjo anatupeleka mbio, unakaa kwa stage, kuna customer, unakaa 3 hours, 4 hours hujabeba. Plus tukiangalia hii masaa ya curfew ni masaa yani inaenda mbio mbio, yani inafika jioni hauna do.
Kulingana na wahudumu hao, malipo hayo ya kila mwezi yanawakandamiza, ikizingatiwa kuwa hakuna faida kwa kufuatia ukosefu wa biashara.
Na kwa hivyo inakuwa changamoto kwa sababu biashara yao kulingana na vile wanasema walikuwa wakifanyaga biashara nzuri sana jioni, kwa sababu wakati huo kama mtu amechelewa wanakuwa wanafanya biashara nzuri, lakini kwa wakati huu kwa sababu ya kutii amri ya curfew wako na hiyo changamoto kubwa sana, na wanahofia huenda wakaanza kukimbizwa na banks kwa sababu wamechelewa kulipa hiyo loan zao.
Georgina Magondu, K24 Wikendi.